أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. ثم أما بعد، الجمع الكريم، أمة ميمونة، أيها السادة، حياكم الله، حياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة الأخيرة من شهر ربيع الأول ربيع الأنور أمامكم وقضيتكم. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimezipeleke kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimeomba Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya mtume na Mungu awe radhi na masahaba. Mimi na nyinyi, usikum bittaqwallah fa innaha wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin. Mimi na nyinyi nakusieni kumcha Mwenyezi Mungu, kwani ucha Mungu ndiyo tangazo la kwanza la Mungu duniani, ndiyo wasia, ndiye nasaha, ndiyo mawaidha ya kwanza Mungu aliyatoa duniani. Walaqad wasayna alladhina amanu min qabl walladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tuliwaambia, tuliwahusia, tuliwapa mawaidha, tuliwapa maagizo wale waliokuwa kabla yenu. Maagizo ya kwanza kabisa, anittaqullah, muogopeni Mungu, mcheni Mungu, fateni yale anayoyataka Mungu, acheni asiyoyataka Mungu. Lakini mtu akibisha akaamua aendelee na mambo yake, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Mwenyezi Mungu hana shida, hapungukiwi wala humkomoi. Badala yake wewe tu ndio unajiumiza, na Mwenyezi Mungu sifa zake zitabakia ni zile zile. Ni mwenye nguvu, hashindwi, mwenye sifa nzuri, mwema, mwenye huruma. Yaani wewe ufanye maasi utakapofanya haimpunguzi chochote Mwenyezi Mungu. Taban, kwa hiyo usia wangu wa kwanza, tumcheni Mwenyezi Mungu. Na moja kwa moja niingie kwenye hotuba yangu ya leo, ambayo ndugu zangu, kwa wale ambao tumekuwa pamoja tangu mwezi wa Rabiul Anwar, mwezi wa mfungo sita, tangu umeandama kwenye mimbari hii ya msikiti wa Asadiqul Amin, kwenye mabano unaandika railway, tumetoa wakfu, tumetoa kwa maksudi kabisa hutuba zote zikimzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ukubwa huo. Yani tumemweka mtume kwenye sifa zote ambazo tulijaliwa kwa wiki 4 mfululizo. Tumetaja mpaka kwa nini tushareheke na kuzaliwa mtume, tulifika mpaka huko. Kwa nini tumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na je, hizo sifa zenyewe basi anazo? Tukaenda mpaka tukaona kwamba kumbe sio mtume tu, manabii wote kuzaliwa kwao ni idi, na kuzaliwa mtume ndio idi kubwa kuliko zote. Yani kama Nabii Musa amezaliwa siku yake ni Eid, Isa amezaliwa siku yake ni Eid, wasalamun alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Siku amezaliwa Suleimani ni Eid, siku amezaliwa hata Adamu alayhi salam, siku aliyozaliwa Adamu au siku aliyoumbwa, kwa sababu yeye hakuzaliwa kaumbwa, siku yake ni Eid Adam. Kwa hiyo siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tukaiona kwamba ndio Eidul A'yad, innahu Eidul A'yad, tukaiona kwamba ndio idi ya idi zote. Tasharrafat ya jamaa yawm al-jumaa bima fiha walakinna khallu balaka ya hadha wa fiha khuliqa Adam. Mabwana, mtakubaliana na mimi kwamba siku ya Ijumaa ni siku tukufu, ni siku tukufu, na ndio maana leo pia kwa utukufu wake tunakusanyika kama hivi, tunafanya ibada ya pamoja. Siku ya Aljuma ya kinamna yake, swala yenye raka mbili inatanguliwa na hutuba, ni siku maalum.
Unajua ni kwa nini imekuwa hivi ilivyo? Kwa nini imepata heshima yote hii siku ya Ijumaa? Kwa nini Ijumaa ina hadhi hii na ina hadhi mpaka ya kwamba itatokea kiyama kwa uzito wake? Mtume anasema wafiha khuliqa Adam, ndani ya Ijumaa sababu miongoni kwa ya kuwa tukufu ni kwa sababu ameumbwa Adamu. Kama Adamu angekuwa ni wa kuzaliwa, tungesema ni siku aliyozaliwa Adamu. Kwa hiyo tasharrafat ya jamaa yaumul jumaa biujudi Adam alayhi salam abal basha. Heshima kubwa ya Ijumaa imepatikana kwa sababu ya kupatikana Adamu ndani yake. Na katika riwaya nyingi zinatuambia Ijumaa ni idi ndogo, ni idi ndogo. Kwa hivyo siku aliyopatikana Adam ni siku ya idi na imepata heshima khususiyatu, yani imepata umaalum, uspecial fulani hivi. Fama baluk biyaumi maulidi sayyidil baraya sayyidil kaunain nurun mubin. Unasemaje kuzaliwa mtumi siku yake iwe ni ya kawaida kama ya mimi na wewe? Hadha maaquli ya jamaa, inaingia akilini hata bila kupewa aya hadithi. Siku aliyozaliwa Adam ni Idi, ni siku kubwa, ndiyo Ijumaa tunakusanyika tunafanya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama utukufu wake ni zaidi ya Adam, yani Adam yuko chini ya Mtume. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna ana awwalu man yanshaqqa alayhi al-ard, mimi ndiyo mtu wa kwanza ardhi itakapokuwa inapasuka kwa ajili ya kiyama, mtu wa kwanza kutoka atakuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal bakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum. Mtume anasema mimi ndio mtu wa kwanza, baadaye watafuatia wengine, na mimi ndio mtu wa kwanza nitabeba bendera ya kuwaelekeza watu kwenda peponi. Wa famindunihi Adam fa Adam wa minduna, Adamu atakuwa chini ya ile bendera, mimi ndio nimeishika, na wengine wote unawajua watakuwa chini ya bendera. Na mtume atakwenda mpaka kwenda kubisha hodi kwenye milango ya peponi, ataingia yeye na mafakiri na waumini na wachamungu wengine katika umma wake. Kwa hiyo Adam yuko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama siku yake mabwana, leo ndio Aljumaa, ni siku kubwa, ni Idi. Katika balagha kuna kipengele huwa kinasema dhikrul juz'i wa iradatil kulli. Kwenye balagha ukisema ni masomo ya mwanzo kabisa kwa watu wanaosoma balagha, wala hahitaji kwenda mbali sana. Jarjani tena Jarjani ametoa kanuni hii mapema kabisa hivi. Katika insha, mambo ya insha, dhikrul juz'i wa iradatil kulli. Yani kuna wakati mtu unasema kitu kimoja unakusudia vyote. Yani unasema kitu kimoja. Kwa mfano ukiambiwa hivi, ya Maryam qunuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Hii aya inamwambia Bi Maryam kwamba wewe Maryam, fanya mambo ya ibada, fanya uchamungu, mtegemee Mungu wako na usujudu na urukuu pamoja na wenye kurukuu. Sasa hapa imetajwa rukuu, imetajwa na sijida. Sasa rukuu inapatikana wapi? Inapatikana ndani ya swala. Sijida inapatikana wapi? Inapatikana ndani ya swala. Kwa hivyo hapa Mariamu ameambiwa swali. Kwa hiyo kimetajwa kipengele kimoja, inakusudiwa swala nzima. Inakusudiwa swala nzima Mariam waswali. Lakini ikatajwa sijida tu, ikatajwa manne, ikatajwa rukuu tu. Kwa hivyo alipotajwa Adam tu ambaye ni nabii, maana yake na manabii wanaofuatia wanaingia moja kwa moja. Kwa hiyo kama Adamu siku yake aliyozaliwa imekuwa tukufu, imekuwa ni siku kubwa, imekuwa ni siku ya heshima, imekuwa ni siku kama hivi tunavyoiona, na Mungu Mtume anasema wafiha wa yuqalu annaha sataqumu saa, ndiyo siku pia na kiyama kitatokea kwa sababu ya ukubwa wake. Basi siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama maana yake ni a'la wa a'la wa a'la, ni zaidi, ni zaidi, ni Eidul A'yad. Hadha ya jamaa ma tahaddathnahu fi aljumaati thalatha almunsarima ya jamaa, khallu balakum. Haya ndiyo ambayo tuliyasema hapa kwa miongoni mwa haya.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe anasema siku ya Jumatatu kwa umaalumu wake, kwa sababu amezaliwa, alikuwa anaipa heshima mpaka maswahaba wakamuuliza, mbona tunakuona unafunga kila Jumatatu, kila Jumatatu unafunga, kwa nini ya Rasulullah? Akasema wafiha idhaka yauma ulidtu, hiyo ndio siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo kwa kuipa heshima nafunga taqarruban wa shukran ila Allah, nafanya kwa ajili ya kujikaribisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku ni siku kubwa kwangu. Hasa Mtume anaiona ni siku kubwa, tena kaifanya kwa wiki. Sisi inapokuja kwa mwaka ile mara moja yake, watu wanaripuka huko na fujo na ghasia, watu wanakufurishana, watu wanapeana moto, watu wanatoana peponi, alimuradi bajiji, yani min kulli anha'i alalam. Lesh ya tura ya marhaba akhwana, kwa nini fujo yote hii kipindi mambo yako mepesi kabisa kama mchana, kama jua la mchana? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesherehekea kuzaliwa kwake mwenyewe, lakini sio lazima staili ifanane kama sisi labda na nani. Kuna staili aliyoifanya ishara ala ma qara'nahu anifa min abwab albalagha, kama tulivyosoma kwenye balagha, ikitajwa nusu kitu kinaweza kuwa kimetajwa chote kwa nusu yake tu. Nusu tu ikitajwa kitu unakuwa mtu ametajwa. Wewe ukimwambia kamlete mkono wa Juma, kamlete Juma yote shekhe, kamlete Juma mzima mzima. Ukiambia ukalete pua ya fulani, imetajwa pua haipatikani kwa fulani isipokuwa ndio yeye mwenyewe, mlete. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesherehekea. Yeye kama amesherehekea, maana ni ruhusa. Ili pasisherehekewe ni lazima ije nas alqat'i albain ya tura, lazima ije aya mabwana, sio mambo tena ya wewe kusema wala shekhe gani kakaa wapi. Hapana, la la wa alfu la. Mtume amesherehekea. Mtume alipokwenda kwenye hajjatul wadaa, ile hija yake ya mwisho ambayo baadaye aliishi siku 83 akafariki, walileta wanyama Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Muadh ibn Jabal, walileta wanyama wengi sana, mbuzi, kondoo, ngamia, kuja kuchinjwa pale kwa ajili ya manasik al-hajj. Mtume mwenyewe akachinja 63 wanyama, wanyama 63. Maswahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, limadha dhabahta 63 la 60 wala 70? Mtume, mbona umechinja wanyama 63 na wanyama ni wengi hapa, kwa nini hujachinja 60 na kwa nini haujachinja 70? Kwa nini 63? Mtume akamwambia, hiya adadi umri la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ya marhaba wa ya tura, wallahi rawa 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 jidda. Yani Mtume anasema hiya adadi umri, kuchinja ngamia 63 ndiyo idadi kamili ya umri wangu. La'alli, bila shaka mimi, la alqakum ba'da ami hadha, hatutoonana tena katika maeneo haya baada ya mwaka huu. Mtume anasema, anatabiri na kifo chake pale kwamba umri wake utaishia mwaka 63. Kwa kila mwaka mmoja Mtume kachinja ngamia mmoja kusherehekea mwaka wake mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wa saba, wa 40, wa mpaka 63 akachinja double, kwa sababu ndio amepata fursa sasa. Kwa sababu huko nyuma kulikuwa na misukosuko mingi, kulikuwa hakuna muda, kulikuwa hapapatikani fursa, kulikuwa hakuna utulivu. Amepata fursa na anaona mwakani sio kuwepo. Mtume akafanya, akajumuisha, yani kama vile mtu haujanywa chai ya subhi, akhalafu imetokea kwenye saa 8, unajua kuna chakula cha mchana, ukaamua, watoto wa shule wanafanya mambo haya, watoto wa shule. Hata sisi zamani tukisoma shule, unakuta nyumbani umekuwekea chai yako viazi viwili na kikombe kimoja cha chai, alafu na ugali umekata na dagaa zako pale. Kwa hiyo unavivuta pia, unachukua zako chai yako na viazi viwili unasogeza, unachukua na kijugali chako na dagaa unaweka pale, unafungua shati, unakaa kabisa kifua wazi, unaanza shughuli pale. Unapiga vyote shekhe, maana yake umefanya na qadha, umelipa na ile ya asubuhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipopata muda akachinja kila mwaka kusherekea mwaka wake kwa mara moja ngamia 63.
Haya mambo yako mepesi kabisa kwenye vitabu, lakini watu kwa chuki, kwa kujitia ujinga, kwa kujitia uadui na hasira, na kwa malipo madogo madogo wanaamua kuyafunika. Hawataki kusema, wanakuja kukufurisha eti mtu tu akisema amefurahia kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya jamaa, Al-Quran, jullu al-Quran min awwalihi ila akhirih yasfu an-nabi wasfan baligha wa yuthna alayhi ijmalan wa tafsila. Mabwana, naomba nitangaze hii Qur'an hii mwanzo mpaka mwisho, kwa wazi ama kwa ile kutafuta tafuta. Mtume amesifiwa mwanzo mwisho ndani ya Qur'an. Kasifiwa kwa kusifiwa kweli kweli, lakini sio kusifiwa tu, mpaka ametajwa kwa viungo vinasifiwa. Yaani ile kuna ile kumsifu tu kwamba Juma kwa jumla, lakini kuna ile kusema macho ya Juma, Allah, wallahi miguu ya fulani, wallahi moyo wa fulani, ana moyo sana yule bwana, uso wa fulani, wallahi handsome, beautiful, si nini. Yani ametajwa kwa sifa hizo. Kuna sifa zaidi ya hizo? Mungu anasema qad nara taqalluba wajhaka fis taqalluba wajhaka fis sama falanuwaliyannaka qiblatan tardaha. Hapo unatajwa uso wa mtume kwa sifa nzuri, kwa sifa za kiibada, na Mungu anaupa anaulipa kwamba kwa juhudi ya uso huu jinsi unavyonitafuta, wallahi fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Uso wa mtume unatoja kama uso kwa uzuri wake, kwa taratibu zake, kwa juhudi zake, kwa namna yake ulivyokuwa unafanya mambo yake ya kiibada ya kumtambua Mungu. Mungu anautaja uso. Nazalahu ala qalbik, Mungu anataja moyo wa mtume kama moyo. Ma kadhaba alfuad ma raa, ma kadhaba alfuad ma raa. Kuna wakati Mungu anataja kabisa, anataja kifua, anasema kwamba fala yakun fi sadrika harajan minhu. Anataja kifua cha Mtume sallallahu alaihi, alam nashrah laka sadrak. Mungu anasema mambo hayo bwana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa yote kwa jumla, na amesifiwa kiungo mpaka umri wake wote miaka 63. Mungu amesema la amruka innahum la fi sakratum ya'mahun. Kwa hiyo mabwana, tulipoamua kusema kwamba mwezi mzima tumzungumze Mtume, tulikuwa tuna maana Sheikh, na tulikuwa tuna sababu na tuna vigezo vyote. Na kama kuna mtu bado ana mashaka aendelee, ataelewa. Hata sisi tulipitia huko, tulitoka huko kwenye mashaka, tulikuwa na wasiwasi, tuliingia kwenye makundi ya kufikiria labda ni bid'a, lakini tukasoma, tukaelimishwa, tukasikiliza, tukafuatilia, tukatadabbur. Unajua haya mambo sio mambo ya kushama, ya kufanya ushabiki. Mungu anasema kitabun anzalnahun mubarakun liyadabbar ayatihi. Hichi kitabu cha Qur'ani kimeshushwa kwa ajili kila mtu azingatie kwa akili yake, sio utegemea akili ya mwenzio. Yaani shekhe akae huko aanze kusema yeye afikirie akwambie wewe. Na wewe ukiambiwa na utumie akili yako pia. Yaani Qur'ani nataka wewe utumie akili unayoambiwa na watu, kwa sababu kuna kila mtu atasema anapoelewa yeye. Kila mtu atakuja na habari alivyoelewa yeye ama kwa maslahi yake yeye. Mungu akasema kitabun afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi aqfaluha. Hivi jamani, kwa nini kila mtu hafuatilii Qur'ani yeye mwenyewe, haizingatii hata akiambiwa akatafakari? Ama ona kwenye akili kuna makufuli, wamefunga makufuli, hayafanyi akili hazifanyi kazi. Mungu anauliza hivyo. Kwa hivyo mabwana, baada ya kutafakari mambo haya, Qur'ani na msifu Mtume sallallahu alayhi wasallama wasfan balighan wa yuthna alayhi ijmalan wa tafsila. Inazungumza viungo, inazungumza maumbile yake, inazungumza sijui ma zagha albasar wa matagha, mpaka macho ya Mtume yanazungumzwa. Sijui nikwambie kitu gani. Kwa hivyo bwana, tunaposema kwamba tumetoa sadaka Ijumaa 4 kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunamaanisha na tuna uhakika na hilo jambo maa bil maa. Khallu balak. Twende kwenye aya ambayo nitamalizia hotuba yangu ya kwanza, tutafakar ndani ya Qur'an al-Majid. Kwanza Mtume amepata heshima ya ajabu sana. Aya ametajwa Mtume ndani ya Qur'ani mara 4 kwa jina lake. Sitaki kuzitaja, wengi mnazijua.
Lakini aya ya mwisho inayomtaja mtume kwa jina katika surati Fathi, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamaa'un bainahum. Hii aya ni ya mwisho katika surati al-Fath. Aya hii mabwana, kwa wale ambao mmesahau na wale tusiojua, ni kwamba ndio aya imebeba Qur'ani yote. Yaani hii aya moja hii imeibeba Qur'ani yote, aya zote, herufi zote, si imebeba hii hapa, kwa sababu hadhihi al-aya ya jamaa akhi al-habib al-labib al-mahbub, ayat min ayatain, aya min ayatain alwahida jamaat fihi ahruf alhijaiyya, yani zile herufi za hijaia mnazojua, alif, b, t, f, au alif, ba'u, taun, thaun, jim, haun, kha, hizo herufi hizo mpaka unafika yaun au ye, hizo herufi zote 28 zote zimo ndani ya aya hii moja, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Ili zoezi ningelitoa ghafla hapa nikwambie, nitajie aya ndani ya Qur'ani imekusanya herufi zote za Qur'ani, herufi zote za Qur'ani au herufi zote za Kiarabu, au alifu mpaka ye, aya moja. Wallahi hapa ningetoa hata kama milioni 10 ningerudi nazo. Ni kitandawili wengi hawanacho. Aya hii ambayo inamzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwahi min ayatain, zipo aya mbili tu ndani ya Qur'ani zimetaja alifu mpaka yeye, yote inapatikana ndani ya aya moja, Muhammad Rasulullah na ile thumma anzala min ba'di ghammi amanatan nuasa katika Ali Imran. Hizi aya zimemzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaliyotokea kwenye vita na yaliyokuwa yakitokea mtume kwa waumini wake. Huku kwenye vita nakuwaje na kwa waumini wake, ruhamau bainahum tarahum ruk'a sujadan yabtaqun. Sasa sikiza akhir al-aya, aya yangu ya mwisho sana hiyo, tazama bana, haina majira sahihi, nafikiri ndio maana nakuwa naangalia huku. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hii tukutana nayo hutuba ya pili itakuwa ni nzuri zaidi, tumalize nayo hutuba ya pili insha Allah. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lam anna at-taibu min dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum itba'ahum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ya jamaa, بعد الجلسة الاستراحة كنا نتحدث عن آية الشريفة المباركة الوحيد في القرآن المجيد، حيث يقول الذي على العرش. ماذا يقول الذي على العرش؟ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waheshimiwa waumini, aya hii mara nyingi mmekuwa mkisikia kila kwenye hutuba, kwenye mimbar na baadhi ya maeneo mengine. Aya hii ni aya nzito, ni aya ina asrar, ina ajaib, ina ajaz algharaib. Ni aya mara nyingi haipati muda wake wa kusemwa vizuri, lakini ina siri nzito. Ndani ya Qur'ani kuna aya zinazosema ya ayyuhalladhina amanu, zipo nyingi sana.
Zipo aya 89. Lakini cha ajabu ni kwamba aya zote hizo ima itakuwa ni sura inaanza au itakuwa ni aya inaanza. Yaani haijawahi kutokea ndani ya Qur'ani aya 89 ikawa hii ya ayyuhalladhina amanu ipo katikati ya aya. Ima huwa ni aya inaanza au ni aya inaanza kwa kuanzia sura. Hili ni jambo ambalo unaposoma Qur'ani unayakuta mambo haya kwamba kwa nini aya 89 hii peke yake inasema inaanza kwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Haya aya haijaisha hapo. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yani hii ni aya moja inaendelea. Hii ya ayyuhalladhina amanu kwa mara ya kwanza inakuja katikati ya aya, ni hapa kwenye kumzungumza mtumi, kwenye kutoa amri. Mungu ametoa amri mara nyingi kwa ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, ya ayyuhalladhina ista'inu bis sabr, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibat, ya ayyuhalladhina amanu. Ya jamaa, kasira kasira idda, yani ni nyingi. Lakini kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kumtaja mtume, anataka kumzungumza mtume sallallahu. Na kwa nini aya yenyewe kabla maki aya na mambo mengi, kwa nini aya yenyewe sema inna Allaha yusalluna ala nabiyyi? Kwa nini haijasema yusalluna ala rasuli? Au kwa nini yusalluna ala Muhammadi? Kwa nini isema moja kwa moja hivyo? Shekhe, kuna habari hapa, ngoja nimalizie hizo angalau. Manake Mwenyezi Mungu angesema hakika Mungu na malaika wake wanamswalia mtume, wanamswalia nabii. Kwa nini hakusema wanamswalia Muhammad au wanamswalia mtume, akasema wanamswalia nabii? Ni kwamba kama Mungu angesema ala rasul, maana yake ingekuwa yani Mungu kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallama badaa min bi'thatihi baada risala. Yani ingekuwa Mungu alianza kumswalia mtume wakati amepewa utume akiwa na miaka 40. Baada ya kuwa amepewa utume, Mungu ndio akawa anamswalia mtume, yarhamuhu wa yubarik alayhi wa yamdahuhu wa yuthna alayhi fi mala'il a'la. Angekuwa Mungu anayafanya mambo hayo baada ya mtume akiwa na miaka 40, ndio ingekuja hivi ya ayyuhalladhina man inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala rasuli. Ingekuja hivyo, maana yake Mungu alikuwa anaanza kumswalia mtume baada ya miaka 40, wakati wa mtume kuendelea mbele. Na ama ingekuja ya ayyuhan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Muhammadi, kama ingekuja aya hivyo, maana yake baada wiladatihi wa summiya Muhammadan, yani angeanza kumswalia wakati amezaliwa mtume baada ya kupewa jina kwamba huyu anaitwa Muhammad. Aya ingesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Muhammadi. Lakini inaonekana Mungu hakuanza kumswalia mtume wakati amepewa jina au amezaliwa, wala hakuanza kumswalia wakati amepewa utume. Badala yake amemswalia wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kuntu nabiyya inda Allah wa Adam mundajil baina at-tin wal ma. Yani mtume anasema mimi nimekuwa ni nabii kabla Mungu hajamuumba Adam. Mimi ni nabii. Adamu yupo kwenye maji na tope, mimi ni nabii. Wa kabla an yukhlaqa albashar, hata kabla hawajaumba viumbe wote, viumbe wote, wanadamu, sisimizi, swamaki, wakina simba, wasikia sana kina vidudu nani, sijui soko nani, wewe hesabu viumbe wote kabla hawajaumbwa, walio hai na wasio hai, living things and the non-living things. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa ni nabii tayari. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, ndiyo maana yake hilo neno. Yani ingekuwa ni baada ya kuzaliwa ingekuwa ala Muhammad, kama ingekuwa ni baada ya risala ingekuwa ala rasulihi nabii. Hazi kalma ya jamaa, tafakkar.
Watadabbar, haya maneno ya Qur'ani hayaji kwa sababu yamekosekana pa kuyaweka. Kila neno linakuja ziyadatul mabni tufidu ziyadatul maana wa taghyirul mabni tufidu taghyirul maana tamaman ma'a bil ma'a. Kila unachokiona fatha ikiwekwa ina maana yake, kasra ikitolewa ina maana yake. Hiyo inaitwa muthallathu Qutrub. Katika muthallathu Qutrub Abdul Aziz al-Maghribi ametegua huo mtego. Fatha ina kazi gani? Kasra ina kazi gani? Dhamma ina kazi gani? Kila neno ameliweka. Kwa hiyo unapoona nabii, nabiyu, nabiya, kila maana lina maana yake. Kwa nini limekuja nabii, alikuja rasuli, alikuja Muhammad? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa na Mungu kabla ya sisi wote viumbe wote hawajapatikana duniani. Yaani Mungu amekuwa na mtume kama ndio tunaita awwalul awwalina wa akhirul akhirin. Yaani wa mwanzo wa mwanzo wa mwisho wa mwisho, mtume humkosi popote. Ndiyo maana amekuwa nabii tangu huko. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhal. Sasa ambapo tunapomswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, dakika zimekwisha. Tunapomswalia mtume kuna nini tunachokipata? Maana kila nikiwaambia sallu ala nabii wengine wanaona kuna mambo shekhe wangu. Unapitwa, unapitwa shekhe, unajinyima mwenyewe, unajifanyia ubakhili. Albakhilu man dhakartu alayya falam yusalli alayya. Mtu bakhili ni mtu ambaye mimi natajwa mtume haniswalii. Ubakhili wake ni nini? Anajinyima thawabu. Yaani ubakhili wako umefikia hatua badala ya kuwanyima nyima watu huko, ambao ni ubakhili maarufu kila mtu anajua, kunyima watu, kuwafanyia watu mafitina, kuwafanyia watu hasadi, kuwafanyia watu vijicho, majungu. Hivyo ni vitu vinajulikana, lakini imefikia hatua unajifanyia majungu wewe mwenyewe. Yaani mtume akitajwa alafu wewe humswalii, maana yake unajipiga jungu mwenyewe, unajionyea hasadi mwenyewe, unajibakhilia mwenyewe thawabu usipate, wewe ndio uende motoni. Yaani wewe mwenyewe unajifanyia vurugu na papatu papatu uende motoni. Ndio maana mtume akasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Bakhili ni mtu ambaye mimi natajwa haniswalii, huyu anajinyima thawabu, yani ubakhili wako umepitiliza. Na mtume kuna pahala amesema man nasiya salatan alayya faqad akhta tariqi ila aljanna. Aus ibn Ausi katika Mustadrak ya Hakim hadithi, mtume anasema mtu mimi napotajwa alafu anajifanya amesahau, anajisahaulisha, basi huyo pia amejisahau, amejikosesha. Sio amekosea, amejikosesha njia ya kwenda peponi. Yaani njia umeshaiona kabisa peponi ni huku, unajikosesha kwa makusudi. Maana kuna ile kukosea hujui kwamba kuna njia mbili, hii ya pepo na hii ya moto, alafu haujui ukakosea, hiyo unakuwa kad qata'a tariqa ila aljanna, umekosea njia ya kwenda peponi. Lakini hii ya mtume kujisahau, ukisahau umejisahaulisha njia au umejikosesha njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo kuna dhima mabwana, lakini faida mwisho kabisa. Ubay ibn Ka'bi, hadithi maarufu fi London wal Qahira, amepokea hadithi ambayo anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume, mimi nafanya dua sana na katika dua zangu huwa nakuswalia wewe. Fakam ajrun laka minas sala ya Rasulullah, niwe nakuswalia kwa kiwango gani? Katika dua zangu mimi huwa nafanya dua nyingi sana, lakini katika dua zangu huwa napenda nikuswalie, naomba uniambie niweke kwa kiwango gani? Mtume akasema mashita, utakavyotaka, utakavyoweza bwana. Akamwambia fahal aj'alu ruba, je, niweke katika dua yangu yote swala yako niweke robo? Yani 25 75, hiyo ni dua 25 kukuswalia wewe. Mtume akasema, akamwambia umepata, wa inzita fa khair, ukifanya hivyo ni sawa, mashita wa inzita fa khair, ukiongeza sawa. Akasema je, niweke thuluthi mbili? Akamwambia sawa, ukizidisha ni khair zaidi. Hadithi maarufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwisho wake alifikia yule Ubay ibn Ka'bi akamwambia, je, naweza nikafanya dua yangu yote ikawa ni kukuswalia tu Mtume? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ali sayyidina Muhammadi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ali sayyidina Muhammadi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ali. Yani naweza nikawa dua yangu mimi sitaki jambo lingine yote, sisome Al-Fatiha, sisome Yasini, sisomi, nikawa nafanya tu hii, inaweza ikawa hivyo. Mtume akamwambia idhan alfujaia hazi ya jamaa, idhan الظرفية للمستقبل، إذن يكفى همك أم يكفى همك Wa yughfaru dhanbak, bila shaka ukifanya hivyo matatizo yako yote Mungu atayatatua. Matatizo yako yote Mungu atayatatua. Abshir ya sahibul ghammi wal karbe wal marde wad duyun wa عدد الآخر عليك بالصلاة والسلام على النبي الأنام سيد البرايا. Mabwana wengi tuna matatizo, tunadaiwa, hatupendwi, tunaumwa, hatupati kazi, hatupandishwi vyeo, hatukubaliki, hatuna utulivu. Kila mtu matatizo yake, kila mtu matatizo yake. Sasa ufumbuzi ni kumswalia, kufanya swala na salamu kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alimwambia Ubay ibn Kabi, idhan, bila shaka, yukfa hammuk, matatizo yako yote yametatuka, mambo yako yote yamekwisha, majambo yako yote, una maombi yako, basi kila utachokisema kwa Mungu kitakubalika hicho kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haitoshi, wa yughfaru dhanbuk, na dhambi zako zote zitasamehewa. Kwa hiyo ukimswalia Mtume tajidu khaira dunya wal ukhri, wa hadha huwa alfalahu ya jamaa. Ukimswalia Mtume unapata kheri zote mbili, unapata dunia na unaipata akhera. Duniani matatizo yako yote yanatatuka, unalipa madeni, unakubalika, unakuwa na kamvuto angalau na wewe ukisema unasikika, lakini akhera hauna dhambi, manake utakwenda peponi. Hizi ndio faida za kumzungumza Mtume. Ulikuwa unayajua haya? Ulikuwa unajua, ulikuwa umesahau, ufanye basi angalau leo imekuamshia tena hamu na ghamu, ufanye mambo haya miaka na mikaka ili na wewe uweze kutoboa katika mambo yako kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mabwana, mtume ana mengi, hatujasema chochote kuhusu mtume, lakini kama tutapata fursa tutakuwa tunayarudia baadhi ya mambo ambayo hatujasema, ili vijana wanaokuja wajue mambo haya, watu wanaochipukia wayaone mambo haya, watu ambao wamesahau wayakumbuke mambo haya. Na hii ni wahuqa lana an natadhakkara, ni haki yetu kukumbushana mambo hayo. Usikum bisalati ala sahibi taj miraj, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا عيش إلا عيشة الآخرة، أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.